Ni wakati mwingine tena tunaungana kwa pamoja hapa kusikiliza simulizi ya ndugu yetu Bahati ambayo ina mafunzo mengi. Ni simulizi ambayo imekuwa ndefu kidogo kutokana na muda ambao tupo nao kwenye simulizi, lakini pia kutokana na yale mengi ambayo Bahati ameyapitia. Mimi naitwa Madam T, unasikiliza 98.7 Banana FM, na nikukumbushe tu kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na mtandao wa TikTok napatikana kama official T005. Tulipoishia kwa siku ya jana ni Bahati anasema amesharejea nyumbani na yule dada ambaye ni mama, wanaitana mchungaji, mchungaji, mtumishi, mtumishi. Basi alikuja, lakini basi anasema cha kushangaza, harufu ambayo mimi nilikuwa naipenda, hata marafiki zangu ambao wakija nyumbani wanaipenda, yule dada anasema ni mbaya, inanuka kama mzoga, yani ni harufu mbaya. Na ananisia ananiambia kwamba ikiwezekana hiyo nyumba ambayo ninakaa nihame, maana huenda nyumba ina maagano machafu, yani nyumba haiko sawa kwa mujibu wake yeye hapo. Na Bahati anasema nimeongea na mdogo wangu kanieleza kuhusiana na masuala yake kufaulu vizuri shuleni na nini, na kuniambia kwamba anataka kuwa daktari hivyo. Basi Bahati anasema kesho yake, siku ambayo ilifuatia, mimi nilienda kazini tu kama kawaida. Na Bahati anasema kazini nilipofika nilikutana pia na yule mtumishi, yule dada ambaye Bahati anasema ni kama tu amekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kunisaidia. Bahati anasema tulikuwa tunazungumza na nini na kufanya kazi hivyo, kuingia kazini, tumeingia kazini, muda uliofika wa kwenda kula, Bahati anasema aliniomba twende wote, na Bahati anasema nilikubaliana naye, na ni mtu ambaye sasa hivi niko naye karibu mno, yani kuliko watu wengine wowote yule, amekuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwa Bahati anasema tukaongozana tukaenda sehemu ya chakula, na akaniambia yeye licha ya kwamba kuna maombi ya Jumapili, ile ibada ya Jumapili, lakini kuna na licha pia kwamba kuna Jumatano kuna siku ya kujifunza sijui neno la Mungu na nini, lakini kama kuna mtu ambaye ana changamoto pia anaweza akapatiwa huduma special. Na Bahati anasema ile dada akaniambia, kwa nini tusiwe tunaomba kila siku Bahati? Ukiridhia mimi na wewe tutakuwa tunaongozana kazini kila siku tunapotoka tunaongozana kanisani kila siku ambapo tunatoka kazini, ule muda ambao tunatoka kazini basi tutaenda kusali pamoja, tutaenda kuomba pamoja ili tutoe chochote kichafu kilichopo ndani yako Bahati. Ni muda mzuri sana huo ambao unaweza ukautumia sasa hivi ili uweze basi kubadilisha maisha yako. Nikamwambia kila siku? Akaniambia ndio, kila siku. Inaonekana kuna kitu nyuma yako, inaonekana kuna vitu ambavyo vimepandikizwa ndani yako, kuna maroho machafu ambayo yanakusumbua. Kwa hiyo tunapaswa kusali sana, kuomba sana ili hivyo vitu ambavyo vipo vikutoke. Na tena nasema kabla sijajibu chochote pia kwamba nimekubali au nimekataa, akaniambia kuwa kitu kingine pia ikikupendeza na siku ambayo utaona ni sawa, nataka uniambie ukweli, chochote ambacho unakijua, yani either kinachokujia kwa njia ya ndoto au ulichowahi kuhadisiwa, mazingira ya nyumbani na nini, chochote kile uniambie ukweli, kitu ambacho kipo unakijua chochote. Najua kuna vitu ambavyo utakuwa unavijua, kwa hiyo ikikupendeza unaweza ukaniambia nini ambacho kipo, nini ambacho kinaendelea. Bahati anasema kiukweli natamani niseme, natamani nizungumze, lakini kuna kitu ndani yangu kinaniambia kwamba ukizungumza utaharibu. Yani ukizungumza kwanza usitegemee kwamba huyo dada atakuelewa, na pia ukimwambia huyo dada usitegemee kwamba atakupenda tena kabisa, kwa sababu hapo bado hajawa mchumba wako. Kwa hiyo ukimwambia hivyo atahofia kuja kuolewa kwenye familia ya kichawi, kuja kuwa na mahusiano na mtu ambaye mamake ni mchawi, ameua hadi ndugu zake. Kwa Bahati anasema hicho kitu nikajiapiza, nikasema siwezi kusema, siwezi kumwambia ukweli. Lakini nikamwambia maisha yana mambo mengi, yanabeba vitu vingi. Kwa hiyo wakati ukifika tutafahamu, tutajua kila kitu. Lakini kuna vitu mimi mwenyewe sijui, kwa sababu sijui kwa nini vinatokea. Akaniambia kweli Bahati? Nikamwambia kweli. Vitu vingine vinatokea, siwezi kusema Sababu ni kitu fulani au najua vinatokea kwa sababu hii na hii na hii. Vitu vingine mimi sijui. Kwa hiyo nadhani kama ni kuomba hivyo niendelee tu kuomba, labda Mungu atanifungulia njia. Bahati anasema nasema uongo kwa sababu najua each and everything. Najua yote yani sababu ni mamangu, najua kabisa ukweli. Kwa hiyo mimi ninaogopa tu na ninaogopa kwa hofu hiyo ambayo nimeeleza. Basi anasema kweli yule dada tulirudi kazini, kila mtu akaendelea shughuli zake, lakini jioni akaniuliza kama nimekubali, nikamwambia kwa leo naona tu niende kwanza nyumbani, labda kwa kesho, kwa sababu ni kesho pia ni Jumatano. Sasa ile siku ilikuwa ni Jumanne, kwa hiyo nikamwambia kwa sababu kesho ni Jumatano ndo siku ya neno ambayo tunaenda kanisani kama kawaida, basi tutaenda tutaongozana kwa pamoja. Na Bahati anasema kumbuka ilikuwa ni Jumanne kwa sababu Jumatatu yake nilikuwa sijaenda kazini, kwa hiyo ilikuwa ni Jumanne na Jumatano na Jumapili obviously kwa huwa tunaenda kanisani. Basi Bahati anasema nilirudi nyumbani nikiwa nafikiria, lakini Bahati anasema moyo wangu ulikuwa naona kama kila siku, yani mimi niende kanisani kila siku, yani nitaendaje kanisani kila siku, yani hata kama ni kwa sababu ya maombi, lakini maombi ya kila siku how? Lakini Bahati anasema wakati nimeendelea kuwaza na nini, naendelea na shughuli zangu, mawazo ambayo yapo kichwani mwangu ni hayo tu. Nikakumbuka kitu. Nikakumbuka simu za babangu akinigombeza, akinitukana, akiniambia kwamba anataka kumuua mamangu. Nikaelewa kwamba kumbe wakati mimi niko kwenye maombi mamangu huwa anateseka. Mamangu huwa anaweweseka huko alipo. Kwa hiyo acha niende kanisani. Bahati anasema potelea pote. Kama anateseka, mimi pia nateseka. Kwa hiyo acha tuteseke wote. Mpaka mwisho wa siku Mungu ataamua nani ashinde. Lakini najua mimi Mungu atakuwa upande wangu. Kwa hiyo kama mamangu kule anateseka na uchawi wake huo, acha ateseke. Mimi nitaenda kanisani, nitakubaliana na yule dada tusali muda wote yule ambaye atakubali yeye. Bahati anasema kumbuka mimi nimefanya vile sio tu kwa sababu nataka hii hali nitoke, lakini nataka pia mamangu aendelee kuteseka kule, ili kama ataachana na huo uchawi basi aachane na mambo ya kishirikina. Kwa Bahati anasema nikamkubali yule dada, nikamwambia kwamba nimekubali, tutaenda kanisani, tukawa tunaenda kanisani kila siku. Kila tutakapopata nafasi mimi niko tayari kwenda kanisani na wewe, kuongozana na wewe. Akaniambia kweli Bahati? Nikamwambia kweli. Akaniambia nashukuru kwa sababu Mungu analeta kujibu maombi yangu, kwa sababu mimi pia nilimuomba Mungu kwamba nikikushirikisha hichi kitu usikatae. Kwa hiyo hizo roho za kukataa kwenda kushiriki kuwa karibu na Mungu, nashukuru zinaendelea kukutoka. Nikamwambia kuna shida mtumishi. Basi Bahati anasema siku ya Jumatano kama kawaida hivyo ni siku ambayo kuna ni kanisani, watu wengi ambao wana uwezo wa kuja wanakuja wanajifunza neno la Mungu na nini na nini na nini, ni siku ya kawaida. Bahati anasema siku ya Alhamisi tulienda na tulienda kwa ajili ya maombi binafsi. Kwa hiyo Bahati anasema nilikuwa mimi, mama yake huyo binti na binti mwenyewe mtumishi ambaye nimezoea kumuita mtumishi. Bahati anasema ile siku tulianza kujifunza nini na nini, vile mama akawa ananiuliza maswali, tunaongea ongea pale. Bahati anasema kwa kweli mimi nilikuwa sijui kama ni mama yake. Sikuwa nafahamu kama ni mama yake bado. Nilikuwa sijui. Kwa Bahati anasema tumekaa pale tukaanza kusali, kuimba mapambio na nini, kusali, omba omba. Bahati anasema yani wakati wote wanavyoongea na mimi nawaza tu ule muda wa kufika kuumwa itakuwa ni nini? Yaani nitaumwa tena na nikiumwa nitaumwa kwa staili gani hii leo? Basi Bahati anasema walianza kuomba, wakaanza tukaomba, tukaomba, wakaniombea. Bahati anasema mama mchungaji akaanza kuniombea, yule dada akaanza kunena maneno ananiombea, maombi yakaendelea na endelea. Bahati anasema nikaanza kusikia kichwa kimeanza kuwa kama kimenilemea, yani kama kichwani nimejitwika mzigo, yani nasikia kichwa kinanilemea, kichwa kimekuwa kizito, kukaa siwezi, kuendelea kusimama nasikia natetemeka miguu, kichwa kimekuwa kizito hivyo. Bahati anasema akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, wakaomba. Bahati anasema mwishowe nikasikia, nilikuwa nasikia kama kichwa kizito, nikawa nasikia sasa kama kama nimekufa ganzi, mwili umekufa ganzi. Bahati anasema unajua ukiwa kama umekufa ganzi mguu au mkono nini, unavyosikia vitu vinachoma choma vinachoma choma. Kwa Bahati anasema sasa nikawa nimesikia vile kama mwili umekufa ganzi unachoma choma, afu unanichoma choma kwa nguvu, yani Nasikia yale maumivu, lakini mwili unasikia unafanya kama vile yani misili ya mtu aliyekufa ganzi, unavyosikia mfano mguu wako ukiwa umekufa ganzi unavyojisikia. Lakini sasa mimi nasikia kwenye ganzi hivyo, afu nasikia kama mwili wangu unachomwa chomwa, unachomwa chomwa, unatobolewa tobolewa, unachomwa chomwa, unachomwa chomwa. Ndio jinsi ambavyo mimi ninajisikia. Afu nasikia upo wa moto, yani nasikia kama mwili unawataka kuwaka moto. Kwa Bahati anasema na wale wanaendelea tu na maombi, wanaendelea na maombi. Wanaendelea na maombi, wanaendelea na maombi. Bahati anasema nilisikia ile maumivu, nikayasikia, nimejikaza, nikajikaza, nikajikaza. Maumivu yanazidi kuwa makali. Bahati anasema niliumwa, nilisikia maumivu tena makali. Yaani nasikia kama kichwani nashindwa hata kutegua shingo. Yaani nasikia kama nimetishwa mzigo mzito ambao nashindwa hata kubetua shingo, yani kuchezesha shingo. Siwezi. Bahati anasema wameomba, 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 wameomba. Bahati anasema mpaka mawazo yangu yamehama. Yaani nasikilizia tu maumivu, ndio ni kitu ambacho nakisikilizia. Mwili unauma, kichwa kimelemewa. Mwili unawaka moto, kichwa kimelemewa, shingo siwezi hata kuilaza kwa upande ile, niseme nilaze upande wa kushoto au wa kulia, siwezi. Bahati anasema sijui ni kitu gani, sijui ni mzimu wa kiasi, yaani wa design gani, sifahamu. Basi Bahati anasema yule mama mchungaji akawa ni kwamba maombi wameyamaliza na kusema amen, lakini mimi siwezi kufumbua macho, siwezi kufumbua mdomo, siwezi kufanya chochote. Bahati anasema nimejishika, nikajikamata kwenye nguo kwa nguvu ili kukaza ile maumivu, nimebana meno, nimekaza meno, nasikia maumivu ya hali ya juu. Bahati anasema baada ya wamemaliza kusema amen, na wasikia vizuri kabisa kwamba wamemaliza. Sema mtumishi yule mdada akaniita, Bahati, yule mama akiwa ananiita. Okay, baada ya kuona nimekaa vile kimya, wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba. Bahati anasema naumia, natamani kuambia acha, siwezi. Siwezi kuzungumza, siwezi kuongea, siwezi kujisogeza hapo nilipo na wala kufanya chochote. Na Bahati anasema na mwisho wa siku nilikuja tu kuamka nikajikuta niko chini. Ni kwamba nilizimia. Mimi tena leo kwa mara nyingine nikajikuta tu niko chini, nimeanguka. Nilikuja kuamka baadaye. Na Bahati anasema muda ulikuwa umeenda sana. Ilikuwa ni majira ya saa 3 inaenda saa 4 usiku. Na Bahati anasema yule mama mchungaji nilivyoamka akaanza kunihoji maswali kwamba najisikiaje, kuna chochote ambacho nimejisikia, na akaniambia kwamba ilikuwaje, ulikuwa unasikia vipi tulivyokuwa tunasali. Bahati anasema sikuwa nimepanga kusema, lakini mama mchungaji akaendelea kuniambia, ambaye yule mama akaniambia kwamba ukinyamaza Bahati tutashindwa namna ya kukusaidia, zungumza, usiogope, usimwogope mtu yoyote, tupo mbele ya Mwenyezi Mungu, tupo madhabahuni hapa, zungumza. Ulikuwa una shida gani, ulijisikiaje kipindi ambacho maombi yalivyokuwa yanaendelea? Basi Bahati anasema nikamuelezea ukweli kabisa nilivyokuwa najisikia muda ambao nilikuwa na maombi yanaendelea. Akaniambia kuna vitu ambavyo ulikuwa unazungumza wakati ulivyokuwa umezimia. Bahati anasema kiukweli sikuwa najua chochote, sikumbuki chochote, lakini aliniambia kitu ambacho kilinishtua sana. Bahati anasema yule mama mchungaji akaniambia ulikuwa unamkimbia mama yako, ni kama unamkimbia mama yako na ukimwambia akuache. Nikamwambia ninamkimbia mamangu. Basi anasema nilishtuka kusikia vile kwamba huenda nimeongea mambo yote nikiwa nimezimia pale. Akaniambia yule mtumishi, anasema wakati mama mchungaji ananiambia vile, yule mtumishi akadakia akaniambia ndio Bahati, ulikuwa unamwambia mama hutaweza kufanya hivyo unavyotaka, umemwambia kwa muda mrefu, kwa hiyo akuache ufanye maamuzi yale ambayo wewe unayataka, asikulazimishe. Akamwambia kwamba huwezi kuongozana na yeye huko anapotaka kwenda. Bahati anasema aliniambia nimezungumza mambo mengi sana. Bahati anasema mimi wananiambia vile ni vitu ambavyo navijua, lakini nawaza sasa itakuwaje? Mtumishi amesikia kila kitu, itakuwaje? Nasema wakati ule ninashangaa, ninawaza, mama mchungaji akaniambia kuna kitu chochote ambacho nakijua? Nikamwambia hapana. Akaniuliza mamako yuko hai? Nikamwambia ndio. Baba yako? Nikamwambia ndio. Unawasiliana nao? Nikamwambia ndio. Akaniambia kuna kitu Labda kipo kwenye familia yenu. Kuna lolote libaya ambalo ushasikia kwenye familia yenu? Bahati anasema, kwa kweli nikamwambia lolote ukimaanisha kivipi yani? Akaniambia sema tu kama kuna kitu chochote ambacho unakijua labda kwenye familia yenu kuna changamoto hii na hii. Nikamwambia sifahamu lolote. Bahati anasema ni uongo, nadanganya, najua, lakini najisikia hivyo, naona kama ni sawa kudanganya hivyo kuliko kusema ukweli. Naona kama ni sawa kabisa. Bahati anasema mamako, yule mama mchungaji akaniuliza, mama mamako yuko mbali? Nikamwambia ndio yuko mbali, hakai Dar es Salaam hii, anakaa Njombe. Akaniambia unaweza tukawa tunashiriki naye kupitia maombi hata kwa njia ya simu tu, inawezekana. Huenda pia ile roho ambalo la kusumbua lilitupwa kwako, huenda tokea mama yako amebeba mimba yako au kuna maagano yote ya kifamilia na vitu vyovyote. Kwa hiyo naweza tukashirikiana mama yako pia kwa njia ya maombi. Bahati anasema nilibaki tu nikiwa namwangalia yule mtumishi. Mama yupi? Mama yangu mimi nishiriki naye maombi? Hawezi kubali hata mbingu zifunguke, kwa sababu anajua kitu ambacho anakifanya. Bahati anasema najua mamangu ndo kila kitu, ndo hivyo. Nikamwambia sijui, lakini sijui kama anaweza akakubali. Akaniambia Bahati, wewe umeanza kufunguka, umeanza kufunguliwa. Niliambiwa kwamba hata ulikuwa uendagi kanisani, hufanyi ibada na nini, lakini ni kutokana na misingi ya familia yenu. Kwa sababu wewe umeshaanza kufunguka, basi unaweza ukafungua na familia yenu, unaweza ukawafungua na wale wa familia wakaanza kwenda kanisani, wakaanza kumtumainia Mungu, wakaanza kujiweka karibu na Yesu. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kujitahidi kuifanya familia yako imrudie Mungu, ijue kwenda kanisani na nini na nini. Bahati anasema natamani kweli iwe hivyo, lakini najua mamangu mimi ni mchawi na mamangu hawezi kukubaliana na hilo swala. Hawezi kubali eti tushirikiane naye hata kwa njia ya maombi ya kupiga simu tu, hatakubali kabisa. Nifanye nini? Nimjibu nini? Bahati anasema kwa pale, kwa sababu tulikuwa kanisani, nikamridhisha tu yule mama, nikamwambia kwamba nitajaribu kuzungumza naye, kama atakubali basi kesho nikija kanisani tutashiriki naye kupitia njia ya simu. Basi Bahati anasema ikawa hivyo. Na siku ile nikarudi nyumbani, najisikia vibaya, yaani najisikia nimechoka, mwili unauma. Bahati anasema kiukweli nilikuwa napitia mateso makali sana. Mimi ni mwanaume, lakini maumivu ambayo ninayo kutokana na maombi yale ambayo, yaani nikifanyia maombi naumia sana. Lakini kwa sababu najua kule mamangu pia na mwenyewe anaumia. Sasa kama mimi naumia hivi, sijui ni kiasi gani ambacho anakuwa anaumia. Sifahamu. Mpaka babangu ananipigia simu kila siku za kuniambia kwamba anataka kumuua mamangu na nini na nini. Lakini ndio hivyo. Itakuwa vipi? Bahati atafanikiwa kumshawishi mama yake? Tunajua ni ngumu. Na lini Bahati ataamua kusema ukweli? Lini ataweka wazi? Kwa nini hiyo roho ya kudanganya inaendelea kumwandama? Ukweli humweka mtu huru. Bahati akisema ukweli itakuwa rahisi kwake kusaidika. Lakini kwa nini Bahati amekuwa mgumu kusema? Bado maagano ya mama yake yanamfuata, bado roho za mama yake za kichawi zinamfunga kwenye kusema ukweli, au changamoto ni nini? Bahati aseme ukweli. Angetakiwa kusema kwamba mama yake ni mchawi ndio ambaye anamsababishia yote hayo, ingekuwa rahisi sana. Lakini kaanza kuzungumza akiwa kwenye maombi. Huenda ataendelea kuzungumza, atasema ukweli au itakuwaje? Kesho na yenyewe ni siku. Nikutakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Madam T. Nikutakie jioni njema.